Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kwa kupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Korea Kaskazini, tunafahamishwa kwamba hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin ametua katika mji mkuu Pyongyang, akianza rasmi ziara yake ya kwanza nchini Korea Kaskazini baada ya miaka 24. Ni usiku sana huko sasa, na kwa hivyo haiwezekani kwamba tutaona maonyesho mengi usiku leo kukaribishwa kuwasili kwa Bwana Putin. Ujumbe wa Putin unajumuisha waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov na wakuu wa shirika la anga za juu la Urusi. Alitembelea jiji hilo mara ya mwisho mnamo Julai mwaka 2000 mwanzoni mwa kazi yake ya uraisi. Wakati huo nchi hiyo ilikuwa ikiongozwa na Kim Jong wa pili aliyefariki dunia mnamo mwaka 2011 na kurithiwa na mwanaye Kim Jong Un. Viongozi hao wawili wanatarajiwa kutumia safari hii kuonyesha uhusiano ulioimarika kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Mshauri wa sera wa Putin Yuri Ushakov pia ameashiria kuwa huenda nchi hizo mbili zikatia saini ushirikiano wa kiusalama. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.